Lowassa uso kwa uso na Nape Nnauye wakati wa kuaga mwili wa mwandishi wa Tanzania Daima. Aliyekuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chadema na Ukawa Edward Lowassa amekutana na Waziri wa Habari, Utamaduni na Sanaa na Michezo Nape Nnauye leo katika la kuaga mwili wa aliyekuwa mpiga picha wa gazeti la Tanzania Daima Joseph Senga. Mwili wa Joseph Senga mwenye umri wa miaka 58 umesafirishwa leo kwenda nyumbani kwao Shushi Nyambichi Kwimba mkoani Mwanza kwa ajili ya maziko hapo kesho. Akizungumza wakati wa kuaga mwili wa marehemu Dar es Salaam mapema leo, msemaji wa familia Charles Kapama amesema maziko yatafanyika kesho saa 8 mchana baada ya mwili kuwasili kijijini kwao. Viongozi mbalimbali walijumuika na ndugu, jamaa na marafiki wa familia hiyo kuaga mwili wa marehemu Senga ambaye alifariki dunia Julai 27 katika hospitali ya BLK New Delhi, India, alipokwenda kupatiwa matibabu katika uwanja wa mpira ulio jirani na nyumbani kwake Sinza jijini Dar es Salaam. Viongozi hao ni pamoja na Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa, Waziri wa Habari na Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye, Mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe, Naibu Katibu Mkuu wa Chadema John Mnyika na mbunge wa Ubungo Saidi Kubenea. Hao ni baadhi tu ya viongozi ambao wamehudhuria katika shughuli hiyo ya kuaga mwili wa marehemu Senga leo jijini Dar es Salaam.